Moja, nimechoka. Wewe mtu gani usionielewa? Kwa nini hatuelewani humu ndani kwa jambo moja kila siku?
Kwa hiyo unaongea kwa sauti hivyo kuwapa faida majirani, si ndio?
Mimi sijataka kuwapa watu faida. Endapo tungeelewana ndani nisingewapa watu faida. Mtu gani usionielewa wewe? Kila siku tunaongea jambo moja. Wewe jani? Wewe mtu gani usionielewa lakini kila siku tunaongea swala moja hilo hilo. Mimi nimechoka haya maisha, nimechoka. Wapo tofauti na wanaume wengine. Wewe mtu wa design gani? Nimechoka, nahitaji haki yangu.
Haki gani unaohitaji wewe? Kama mali yako sijakumalizia. Wewe hauli hapo nyumbani? Hauvai wewe? Halafu muda mwingine mimi binadamu, kuna muda nachoka, mwili unahitaji kupumzika. Sio kama hivyo unavyofikiria wewe.
Hapa mimi sijafata kusuka, sijafata kula. Sijui unanielewa? Nimekufuata wewe. Sijafata kula mimi hapa.
Ah, kwa hiyo unahisi haki utaipata kwa kuumbana kama hivi kuwapa faida majirani, si ndio?
Yaani wewe mara ngapi naongea na wewe? Ungekuwa unataka ustaarabu, tungeongea ndani, lakini umeniacha ndani, umetoka huko nje. Maana yake umenidharau, si ndio?
Kama umeshindwa kunisikiliza mimi mume wako, maana yake kuna mtu ambaye wewe unategemea kumsikiliza. Sawa, endelea.
Ni mwanaume wa design gani? Kila siku matatizo hayaishi humu ndani. Basi niambie kama una tatizo lolote, mtu gani usiongea wewe? Mwangalie ndevu zake. Sasa ni ndevu mirefu, kitandani hakuna.
Semaje wewe?
Halo, uko wapi? Njoo hapo tufate nyumbani mara moja. Sawa, wai basi kidogo, sisi tushajiandaa hapa tunakusubiri wewe. Aya, sawa. Naye.
Naelekea wapi shoga?
Shoga yangu kwanza acha haya. Na huyo. Fanya kama unaona. Analia huyo, analalamika hatari.
Jamani, mbona mtihani huu?
Tena sio kidogo.
Tumetoka juzi juzi tu hapo kusherehekea ndoa, hata miezi 4 haijafika.
Shoga sema wewe.
Makubwa.
Yaani, mimi nilibaki nimepigwa na butwa hapo, mtoto watu analia nakwambia analalamika hatari. Mwanaume ampe haki yake ya ndoa. Na ndoa tu hata miezi 4 sijui kama imeisha shoga yangu.
Amedai talaka.
Mimi sijui. Ila tu mimi nimemsikiliza tukaishia tu hapo. Kwa sijui mwenyewe shoga yangu.
Nitasema bora yake sio wangu. Shoga yangu. Nilikuwa naye mimi kwanza ni mvivu. Kutafuta mvivu. Alafu pili anapenda. Unajua anapenda kufanya? Anapenda. Yaani mpaka anamkimbia. Isije akawa ndoa kwa sabla.
Shoga yangu nacheka kama mazuri ila changamoto na wewe. Ila nilicho tu mshauri nimwambie amwambie mama yake kwa sababu yeye ni mtu mzima, ataweza kumshauri kitu ambacho kinaeleweka. Mimi nitamshauri nini shoga yangu?
Bora ongee na mama yake. Asije akawa mama yake ni mwenye matatizo, maana wanaume wa siku hizi, wanaume wa siku hizi jamani, shoga yangu.
Ndio hivyo.
Wewe acha. Mtihani
Tena sio kidogo.
Pole yake.
Ngoja nimkumbushe maana hata afiki muda wote.
Mwenzangu makubwa. Maana simuoni hata kutokea kwenye.
Hapa tungekuwa tushafika huko. Awe na
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Vipi? Kuna shida?
Kwani hujui? Mchana si uliniahidi kwamba utanipa wewe.
Mimi sasa sijisikii vizuri.
Nahitaji kupumzika. Sawa, tutaongea kesho.
Lakini kila siku kesho.
Mume wangu. Mume wangu.
Wewe unataka nini? Nimeshakueleza tutazungumza kesho. Sasa hivi usiku ni muda wa kupumzika. Wewe unahitaji kitu gani?
Mara moja tu.
Mara moja nini? Hivi kwenye mwili wako kuna kitu gani kinachokusumbua wewe? Kila siku unakuwa ni mtu wa kutaka wewe tu, kutaka wewe tu.
Leo mimi ni mke wako, lakini nimechoka kuvumilia.
Wewe nisikilize, tutazungumza kesho.
Karibu shoga yangu.
Asante.
Vipi tena Asia, mbona unalia eh? Mimi nakwambiaga hebu acha kulia basi eh? Aya, unalia nini tena?
Shoga yangu, na matatizo kwenye ndoa yangu, ndio maana niko hapa.
Matatizo gani tena Sia, ndugu yangu? Mimi nakwambiaga kila siku nieleze, mimi ndugu yako. Haya, niambie shida ni nini?
Huwezi amini, tokea nimeolewa mpaka leo sijawahi kupata haki yangu ya ndoa hata siku moja.
Nini? Sia, hebu subiri basi unieleze vizuri. Najua umenichanganya mwenzio mpaka hapo. Yaani umenichanganya. Yaani kivipi? Hujai kushiriki kivipi? Yaani anaumwa au wewe unaumwa au tatizo liko wapi? Eh?
Hata mimi sielewi, lakini yeye ndo sababu.
Pole shoga yangu. Yaani napitia masuala magumu kama hayo, hata uniambie mimi ndugu yako, hata nikushauri jamani. Mbona unakuwa hivyo? Ehe, kwa hiyo imekuwaje sasa huko nyumbani?
Mimi nimeamua tu bora nidai talaka yangu.
Nini? Mambo hayaendi hivyo kwenye maisha ya ndoa eh? Kwa hiyo unavyodai talaka unafikiri utakuwa umemaliza tatizo?
Nimechoka.
Haya, hiyo talaka unavyoidai, je, vipi ushawahi kwenda kwa mshenga? Au je, ili tatizo ushawahi kueleza wazazi wake?
Hapana.
Haya, hata wazee tu nyumbani kwao ukaita hata babu zao wazee, watu wazima, mwite na mshenga wako, wakae chini wawashauri na umuulize tatizo ni nini eh? Sasa sio ndugu yangu, ukichukua hasira kwa haraka haraka, maamuzi ya haraka haraka, utaonekana wewe ndio mwenye makosa. Basi nyamaza sasa, usilie. Mimi nakupa ushauri eh? Unajua mimi mwenyewe nakupenda, sawa? Sitaki ulie, sawa? Yaani ukilia sio kwamba unatatua tatizo, bali unaongeza tatizo, unaweza ukaumwa eh? Basi eh? Basi unajua mimi sijakuzoea hivi eh? Basi futa machozi, mimi sijakuzoea hivi.
Mwanangu,
Naam.
naomba tuongee kidogo. Mwanangu, Nimekuita hapa ili nijue changamoto ya nyumba yako. Nini kinaendelea?
Mama, ukiona mpaka mwanamke anadai talaka, basi ujue kuna mtu aliyempata aliyekuwa sahihi. Alafu siku zote ndege wapendanao ukaa mti mmoja. Nampa talaka huyu mwanamke.
Janu mwanangu, we Janu we, ina maana unisikilize mimi kama mama yako?
Mshenga Kasongo, nimekuja hapa kufuata jibu langu kuhusu ya mume wangu, maana mpaka leo naona kimya kabisa, nashindwa kuelewa.
Ndio. Shemeji, kiukweli ujumbe ulionipatia mimi nilimfikishia mumeo kama jinsi ulivyo, na tukapata wasaa tukazungumza, lakini kiukweli kabisa sikuweza kupata jibu lililonyooka, na ndio maana umeona kimya, kwa sababu nimeshindwa ningekuambia nini, kwa sababu sikupata jibu lenye kunyooka na lenye kueleweka. Lakini mimi ninachokusihi shemeji, hebu vumilia, vumilia kwanza.
Navumilia mpaka lini? Hii hali imenichosha, nimechoka kuvumilia haya matatizo.
Shemeji, mimi ninachokusihi kwa mara nyingine tena, hebu jaribu kuvumilia, kuwa mvumilivu. Huenda kukawa kuna tatizo hapa, kwa sababu unajua sio kawaida kwa mwanaume kuoa au kuingia kwenye ndoa alafu yani baadhi ya mambo yanakuwa hayaendelei. Unaona? Yaani sio kawaida kabisa, sio kawaida kabisa. Lazima hapa kuna shida, kuna tatizo. Na mimi kwa kutumia uwezo wangu shemeji, na kuahidi mimi nitalingamua tu hilo tatizo. Unaona huyu bwana kuna shida. Pengine ana maradhi, pengine ana kisukari, huwezi jua, maana kisukari bwana sisi wanaume kinatutesa. Unaelewa hiyo?
Nawezaje kuishi na mwanaume wa design hiyo? Vipi kinipelekea mimi vishawishi vya kumsaliti? Hata niingiza dhambini.
Shemeji, mimi ninachokuomba usiharakie katika swala la talaka. Yaani huko usiharakie kabisa. Hili jambo mbona linazungumzika?
Siwezi shemeji.
Shemeji, hili jambo linazungumzika, tutakaa tutazungumza. Sasa mimi nakuahidi kitu kimoja. Hebu nipe nafasi. Nipe nafasi kwa mara nyingine. Sawa? Nitakuita wewe, mwenzio yule pamoja na mimi. Tutakaa kwa pamoja, tulizungumza hili jambo kwa kina mpaka tuhakikishe tunapata ufumbuzi. Mimi nakuahidi shemeji, ili tunalitatua. Usiharakie masuala ya talaka shemeji. Kabisa nakwambia.
Hajawahi kuniambia chochote kusema labda anaumwa. Bora angeniambia kama anaumwa, mimi ningejua kwamba anaumwa au ana tatizo fulani. Yeye kila siku anakwambia subiri subiri. Ndio maana nilikuja kwako kukupa taarifa hizi, lakini mpaka leo sipati jibu lolote.
Niachie mimi. Wewe nenda. Tutalimaliza hili.
Sawa, nimekuelewa shemeji. Nakupa ni wiki moja. Kinyume na hapo nahitaji talaka yangu. Nimeshindwa kabisa kuishi na hali hii.
Tutamaliza shemeji. Usilie, usilie. Sawa? Wewe nenda, tutazungumza vizuri. Yaani mwanamume mwenzangu anazilika hivi hivi. Tatizo nini? Jamani. Alafu kiangalia kitoto chenyewe kibichi kabisa, kitoto kibichi kinaita. Yaani mimi mwenyewe hapa nazungumza naye, mata ananitoka.
Poa mzima?
Mzima vipi?
Salama.
Afadhali hata nilivyokuona. Hivi nasikia yule rafiki yako hivi sio Riziki, hivi ni kweli?
Kweli rafiki yangu mimi si Riziki. Riziki sio Riziki. Maana kuna Riziki Mbegu, kuna Jeli Mbegu, kuna Hamisi Ubaya. Yule anaitwa Januari. Sio Riziki kweli.
Wewe sio hivyo unavyomaanisha wewe. Mimi nimemaanisha vingine kabisa. Nasikia toka aoe mke wake hajawahi kukutana kimwili.
Eh?
Na mtaani hapa taarifa zake zimetapakaa kuwa yeye hana chochote.
Labda nikwambie kitu kimoja, Mariamu. Labda nikwambie kitu kimoja. Siku zote mapenzi ni hisia. Wewe unajua mapenzi hisia, yule msanii anayetoka wapi kule? Morogoro sijui Dumila, sijui wapi. Yule anaimba mapenzi hisia.
Nisikilize nikwambie. Hivi mtu huna hisia naye, unakubali mpaka kumuoa kabisa ndoa gidi. Alafu sio kwanza ni mapenzi hisia. Ameshaoa wanawake wangapi?
Kazi yake anaoa, anaacha, anaoa, anaacha. Mimi naona hata mambo yanayosemekana mtaani pengine ni kweli. We mtu gani asiokaa na wanawake?
Mimi nakumbuka hata kipindi tunacheza kidali. Unajua kipindi tupo watoto tunacheza kidali mimi na yule bwana. Yule bwana tukicheza kidali cha kitika maji kile, tumevua nguo wote tunapiga ndugu. Chubi! Tunapiga mbizi, eh? Tukipiga mbizi anayemdalika mwenzie anamkamata anambashia. Yule jamaa alikuwa anapenda mchezo wa kubashia wenziwe. Haki Mungu, haki ya Mungu na Mtume. Nasema jamaa alikuwa anapenda mchezo wa kubashia wenziwe. Yule haipo, yule ipo sawa. Kanibashia kishenzi yule. Sikiza. Hebu achana na mimi. Sasa Mariamu, vipi kuhusu jibu langu? Nakupenda, ningekuwa Msukuma ningesema moyo wangu umekudondokea.
Nisikilize nikwambie. Hivi rafiki yako tu nasemekana chini afanye kazi. Sasa na wewe na rafiki yako yote si ndio yale yale tu.
Mwambie kitu. Acha kukihukumu kitabu kutokana na mapambo ya majalada.
Nisikilize. Yaani wewe unitake mimi. Yaani utasubiri sana. Yaani sana. Si unanielewa?
Na matatizo makubwa sana kwenye ndoa yangu.
Matatizo makubwa hayo yapi mwanangu, mbona unanichanganya?
Lakini samahani pia mama yangu kama nitakukosea kwenye hili.
Mimi mama yako, chochote kinachokukuta inapaswa uniambie. Hapo si unajua mtoto wa kike rafiki yake ni mama eh?
Sijawahi kupata kabisa furaha ya ndoa yangu.
Una furaha mwanangu, wanakutesa.
Shida kwa mume wangu mama. Hajawahi kunipa kabisa haki yangu ya ndoa.
Hicho unachokiongea una uhakika nacho?
Ndio hivyo mama yangu, sijawahi kupata kabisa haki yangu ya ndoa kwa mume wangu mpaka leo hii. Na hata nikimwambia anakwambia kesho, kesho mpaka leo hii mama.
Mbona tatizo kubwa hilo? Na umeweza kukaa nalo kimya kwa muda mrefu kwa sababu gani? Mwanangu, hilo tatizo mama mkwe wako ulishakuongea naye hata siku moja? Mwanangu, hapo cha kukusaidia na cha kukushauri kuwa na subira. Ngoja mimi niongee na baba yako kwanza, nikishaongea naye nitakupa mrejesho. Umenielewa? Wewe nenda kavumilie, katulie, kuwa na subira. Usije ukafanya chochote kuanzia hivi sasa hivi. Niachie mimi kwanza.
Sawa mama.
Hivi mume wangu, yule msichana kila siku anakuja anakuita pembeni, huwa mnaongea kitu gani?
Ah, umeshaanza hiyo. Mimi najua kinachokusumbua wewe. Wivu, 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 wivu.
Sio hivyo mume wangu, hili swala mimi linanikera sana, kwa sababu mimi sielewi kinachoendelea kati ya wewe na yule msichana.
Hebu nisikize kwa makini mke wangu. Mimi ni mshenga, sawa? Mimi ndiye niliyewezesha ndoa ya wale, yaani ikawepo. Nilikuwa mshenga mimi, si unajua hilo? Sasa kila tatizo linalojitokeza katika ndoa yao mimi nawajibika kulitatua. Sasa kuna tatizo kati ya yeye na mwenzake yule, ndio maana anakuja hapa mara kwa mara.
Sasa wewe inakuhusu nini mume wangu? Yule sana wazazi wake, aende kwa wazazi wake. Wewe inakuhusu nini?
Unamwona yule bibia yule, tangia wafunge ndoa, tangia wafunge ndoa mpaka sasa hivi si mwaka mzima sasa, yule bibia hajapata haki yake ya kindoa, labda kama anaipata ndotoni, hajapata haki yake ya kindoa.
Kwa hiyo wewe na kumpelekea wewe wake wa ndoa au?
Ah, sio, yani mimi najaribu kulitatua, kuangalia kuna changamoto gani inayopelekea hili jambo.
Umeona? Na alipokuja kunishtakia hili jambo, mimi nilizungumza na mwenzake yule, lakini sijapata jibu lenye kunyooka. Unaona? Sasa mimi nashindwa nimpe mrejesho gani yule? Ndio maana kila mara anakuja mara kwa mara kuulizia jibu lake inakuwaje, ndio maana unamuona hapa.
Kuhusu hili swala sikuelewi kabisa.
Haya basi, mimi nikutoe shaka. Sawa eh? Nikutoe shaka. Ili jambo mimi nalishughulikia na nakuhakikishia sasa hivi utatuzo unapatikana na hutomuona akikanyaga hapa, hutomuona. Sawa? Tuyamalize hivyo. Wewe usio na wasiwasi, kuwa na amani na hutomuona, mimi nakuahidi na nakuhakikishia. Sawa?
Kweli mume wangu.
Eh, nenda kaniwekee maji ya moto nioge. Yaani japokuwa najisikia joto, lakini haya maneno unanitia najisikia baridi sasa. Kaniwekee maji nioge.
Sawa.
Tuna wivu.
Shemeji, kama nilivyokuambia, na matatizo na mume wangu, na isitoshe hataki kabisa kunisikia. Huwezi amini, tokea tumefunga ndoa mpaka leo sijawahi kupata kabisa haki ya ndoa. Nahitaji msaada wako
Sawa shemeji, mimi nimekuelewa, lakini nataka nikuulize kitu kimoja. Hivi labda kama usiku akilala mumeo haoti ndoto zozote za kuweweseka weweseka hivi?
shemeji. Sijawahi kumwona mume wangu anaweweseka hata siku moja, na mbaya zaidi hataki kuniambia chochote kama ana tatizo au vipi. Cha zaidi ukimwambia anakwambia kesho kesho, mpaka leo hii. Ndio maana nimekuita hapa ili unisaidie, ukae naye chini ili uongee naye kama ana tatizo lolote tujue.
Sawa. Sasa labda nikwambie kitu kimoja shemeji yangu, siku zote ukilia sio sababu ya kushinda vita, isipokuwa inatakiwa ukae chini upange mipango jinsi gani unaweza ukaishinda vita yako ambayo unayopambana. Kulia na kumwaga machozi inaonekana wewe ni dhaifu, haujawa tayari kupambania haki yako ambayo unayoipitia. Sio, umenielewa? Siku zote takiwa uwe shupavu. Sasa kulia kwako hakuwezi kusaidia kitu chochote na hakutojenga. Sawa
Sawa shemeji, nimekuelewa, lakini nakutegemea sana. Sina mwingine wa kumtegemea zaidi yako kwa sasa. Wewe ndio msaada wangu wa mwisho. Lakini pia samahani kwa usumbufu, nimekusumbua kufika huku.
sawa, mimi nimekuelewa. Fanya kitu kimoja, mimi nitamtafuta Januari, nitaongea naye kwa sababu nina imani kabisa kwamba Januari hajawahi kunificha kitu chochote na hawezi kunificha vitu vyake. Nitakaa naye chini, nitazungumza naye kwa kina, tutajua chanzo ni nini na tutatafutia ufumbuzi wake ili tujue kwamba tunakusaidia vipi, na kama matatizo yatakuwepo kwake, basi nitajua jinsi gani tufanye ili tusaidiane katika kuondoa katika hili tatizo. Sijui umenielewa shemeji yangu.
Sawa
Usilie bwana, umesikia eh?
sawa, aya.
Usilie. Ukilia utaonekana ni dhaifu. Sawa.
Sawa, ila samahani pia kwa usumbufu, nimekusumbua.
Usijali, haki yako kunipigia simu mimi muda wowote ambao unahisi kwamba kuna tatizo na uwepo wangu na utopo umuhimu, haki yako kunipigia simu. Sawa.
Aya, karibu.
Ndugu yangu, bora tulivyoonana. Kwa sababu naona wazi kabisa huku tunakoelekea huku siko. Tunakoelekea siko kabisa.
Kwa nini?
Unajua kitu kingine ambacho wewe unaonekana kabisa ukijui. Mshenga ndiye mlezi wa ndoa. Sawa? Yaani mshenga ndiye mtunza siri wa ndoa. Sasa hivi ndugu yangu, kuna shida gani ambayo inaendelea kati wewe na mwenzako ile ambayo wewe hutaki kuweka wazi? Yaani tatizo ni nini? Kwa nini wewe onyesha ya mambo?
Kasongo, mimi nikwambie tu nilichokiamua mimi, yule mwanamke kumkabidhi talaka ili kila mtu akapumzike, roho yake iwe na amani.
Hicho unachokifanya unamtia dhambi mkeo, lakini pia unanitia dhambi mimi nikiwa kama mchenga. Kwa sababu gani? Kumbuka huyu mkeo huyu kwako hajafuata kula, hajafuata kulala, wala hajafuata kuangalia TV pale. Umesikia? Amefuata haki ya kindoa ambayo wewe ndio unamnyima. Na kama unashindwa kumpa ya kindoa, kama wewe unashindwa, basi niruhusu mimi nikusaidie tu. Kuna shida gani sasa? Yaani unaona ni bora umpe talaka kuliko kumpa haki yake ya ndoa kabisa.
Maana sasa hivi sasa unaamua kuingilia majukumu yasiyokuhusu. Hivyo vitu vingine vinanihusu mimi na mke wangu, sio wewe. Mimi ya kauli ya mwanzo na mwisho, tusiingiliane kwenye vitu ambavyo havikuhusu. Mimi nishakwambia kuwa nampa talaka ili kila mtu afanye mambo yake. Hivyo vitu vingine wewe achana navyo.
Januari, samahani kwanza kwa kukusumbua, kwa sababu najua unaona ni ghafla nimekupigia simu nimekuambia uje. Kuna kitu nataka kuzungumza na wewe, ila ninachokuomba usinifiche kitu chochote kile, kwa sababu mimi ni rafiki yako na tunasaidiana kwa vitu vingi sana. Shemeji alinipigia simu, alikuwa anaongea huku analia, nikajua kuna tatizo kubwa sana, ikabidi nitoke niende nikamuone. Alichoniambia, akawa ananiambia kuna malumbano na kuna vitu havieleweki ndani yenu katika ndoa yenu, akawa ananifumba fumba, aniweki wazi. Sasa hebu nataka uniambie wewe mwenyewe kwa mdomo wako, kuna kipi hasa kinachoendelea katika ndoa yenu?
Kondo, najua hiki nitakachokwambia kwako kitakuwa ni kitu ambacho mara yako ya kwanza kukisikia, lakini vile vile hiki kitu sijawahi kumwambia mtu yoyote yule. Mpaka leo naamua kukwambia hivi, ndugu yangu, basi ujue hili jambo tayari limeshafika karibu na pua. Kondo, mimi mpaka umri huu unavyoniona ndugu yako, mwanamke simfahamu.
Hebu tuwekane wazi Januari, sawa? Tusiongee kwa mafumbofumbo na mbano. Hichi kitu ndio kimesababisha mpaka nimeshindwa kupata utatuzi kwa mkeo. Hebu kuwa wazi, ongea, nyoka, go straight. Mimi naweka mabano mabano.
Yaani iko hivi, mimi sijawahi kushiriki tendo na mwanamke yoyote yule.
Mitihani, tatizo kubwa sasa. Yani nashindwa neno nataka kukwambia niweke katika mfumo gani? Yani labda unasisimka hisia unakuponazo au
Amna, sisikii chochote kile. Na hii hali sio ya jana au ya juzi, ni muda mrefu. Kifupi, tangu nilivyozaliwa najiona niko hivyo.
familia yako anafahamu hilo?
Wanaanzaje kujua?
Na kwa nini umeenda kuoa bila kujiangalia kwamba una tatizo gani?
Nimeamua kuoa ili mradi kuficha aibu yangu, nisije nikadhalilika.
Siku zote elewa kwamba Ficha maradhi kifo muumbua, sijui umenielewa? Na hii tabia yako kukaa kaa na kitu ndio inakupelekea huku kote mpaka tunafikia huku. Ushawahi kwenda hospitali kujaribu kuangalia nini tatizo?
Sasa kuna haja gani ya kwenda hospitali wakati nimezaliwa hospitali? Maana kama kungekuwa kuna changamoto yoyote basi ningeelezewa au mzazi wangu angeelezewa pale pale hospitali.
Wakati unazaliwa ulikuwa hujafikia umri bado wa viungo vyako kupata hisia na masisimko, umenielewa? Sasa hivi umekuwa, cha msingi wewe ni kwenda hospitali tupate daktari bingwa matatizo hayo, ili tujue kwamba shida ni nini.
Sawa, lakini unahisi ndugu yangu, mimi nikienda hospitali nitakuwa sawa kabisa?
Shoga yangu ndo nimekuja hivyo.
Karibu shoga yangu, karibu.
Asante, asante mwana. Niambie.
Shoga yangu wewe acha tu. Lakini umechelewa shoga yangu.
Ndio nimechelewa. Si unajua usafiri wetu wa hapa Dar es Salaam. Daladala zenyewe za shida shoga yangu, kweli nimechelewa kiukweli.
Ah, shemeji, habari zenu?
Salama shemeji, za huko?
Safi, kwema.
Kwema, karibu.
Haya, sasa hivi kwema.
Salama kwema.
Basi ndio hivyo shoga yangu.
Niambie.
Ila shoga yangu, umemwona kijana aliyepita?
Eh, nimemuona.
Huyo kijana anasikia ana matatizo kwenye ndoa yake, hivyo mke wake alikuja hapa kwa mume wangu kuja kushtaki yeye kama mshenga.
Eh,
Yaani mara kwa mara anakuja kushtaki hapa. Sasa mimi nikawa sijaelewa, naona namgombeza mume wangu. Kumbe yule mwanamume jogoo hapandi mtungi.
una uhakika gani?
Nina uhakika. Yaani mke wake akija hapa anakuja analia kwa mume wangu mpaka mimi nahisi vibaya.
Ah, shoga yangu hapa mjini kwa makini. Asio kama namtaka shemeji yangu wewe.
Inawezekana eh?
Inawezekana wanawake hapa mjini hawaeleweki.
Kweli eh?
Usiwaamini kabisa shemeji hiyo.
Ila mimi nitafanya uchunguzi shoga yangu.
Hmm. Umeona?
Nitafanya uchunguzi wala usijali.
Nifanyie kazi.
Shoga yangu, hebu tuongee tu kwanza.
Mm.
Imekuwaje?
Na vikoba vingi yani nadaiwa shoga yangu. Ni lazima hata 200,000 tu nikatoe marejesho.
We nayo umezidi. Bado tunaendelea na vikoba. Mimi mwenyewe nilishaacha kwa sababu nilishafilisiwa vitu vyangu vyote vya ndani.
Sasa shoga yangu naachaje vikoba? Unajua hapa mjini bila kikoba hata kimoja huwezi ukafaiti maisha. Sijui unalijua.
Asia, kama ulivyoniambia mimi, mwambie mumeo na mshenga.
Unajua hili jambo mimi sina ugeni nalo kwa sababu mara kadhaa huyu bibie alikuwa akija pale nyumbani kwangu kunielezea hii tofauti iliyopo kati yake yeye na mwenzake pale. Kwa hiyo mimi nafahamu nini kinachoendelea. Sasa kwa kuwa mhusika mwenyewe tunaye hapa, yuko hapa, ni vyema akajielezea yeye mwenyewe.
Mi sidhani kama kuna haja ya kujielezea sana, kwa sababu hata changamoto yenyewe ni ya mimi na mke wangu. Sidhani kama kuna haja wote kuzungumzia hili jambo.
Sawa, yani mpaka tunafikia hapa ni kwamba mmeshashindwa kuzungumza nyinyi wawili, yani wewe na mwenzio, ndio maana tuko hapa. Kwa hiyo sasa jielezee.
Mshenga, wewe mwenyewe unaelewa kabisa, sisi wanaume kuna muda unatakiwa utumie kufikiria maisha, halafu sio kila wakati lazima kushiriki tendo.
Shangazi, mshenga, inatosha sasa. Ameshajitetea sana. Nachotaka mimi ni talaka yangu tu basi. Najua kwa Mungu ni makosa kudai talaka, lakini ni bora kuliko kunitia dhambini ya kumsaliti mume wangu.
Baba mkwe, umemsikia mkeo, mpe talaka yake.
Sawa, nimeelewa. Basi nitalifanyia kazi hilo jambo.
Mfuate mumeo urudi na talaka hapa.
Wewe mwanamke, hakuna siku leo nizalilisha kama leo. Maneno kama yale ya kuzungumza mimi na wewe ndani, wewe umeamua kuongea mbele za watu vile, lengo lako nini? Haya, na isitoshe zaidi umezungumza yale maneno, maana yake kama mama yangu angekuwepo ndo ungezidi kunitia aibu zaidi.
Yote umeyataka wewe. Laiti kwamba tungekuwa tunaelewana kati yangu mimi na wewe, haya yote yasingetokea. Nimefanya hivyo kwa sababu ya kuondoa mzigo mzito uliokuwa ndani ya moyo wangu. Nisikilize, laiti kwamba ningejua tokea mapema mwanzo unapokuja kunichumbia, nisingeweza. Mimi sina cha zaidi kwako kilichobaki. Nahitaji talaka yangu, si vinginevyo.
Unataka talaka? Yaani umenitia aibu alafu unahitaji talaka? Nisikilize wewe mwanamke, tangulia nyumbani, talaka itakufuata.
Karibu sana mwanadamu, karibu sana mwanadamu. Na kusikitida bebe mwanadamu, una shida nganu?
Shida yangu yule kijana wangu Babu Malanda. Kila akioa mke hakai, anaondoka. Shida nini Babu Malanda?
Siku nani nimekusikitida dukulu nanu. Matatizo bebe, una majumba. Una njumba matatizo baba. Mwedi siku mwedi. Mananishi bebe, mananishi gote una majumba. Asa mumu unafanya nini? Takusaidia. Tutakusaidia. Utabeja mashabiki.
Ndiyo nitayaweza, ndio maana nimekuja kwako Kilingeni.
Anang'ang'anika huku na ngude abali nginu. Hey, anatakiwa akuhuti shumadu bebe, utaweza? Umeshikida.
Eh?
Tumpungue tu kishwadidi, kishwadidi mumu shinjubi. Yule mwanadamu ananakiwa akuhuti shumadu. Huti shumadu bebe unjubi.
Unamaanisha niingilie kimapenzi?
Ngama kuna nogeda na muna udu, na kuna nofauti na udu. Mumu sibeji kukusaidia, akuhuti shumadu unasaidiwa.